Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa Radio Amani. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha maombi na neno ambacho ninaamini kitaenda kukutia moyo. Zaidi sana utaenda kumuona Mungu akisema na wewe katika maisha yako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Mungu amenipa kibali nikutane na wewe kwa njia ya sauti kupitia Radio Amani, lakini kupitia mitandao ya kijamii yote ambayo inanifuatilia. Nimefanyika baraka kwa nchi ya Tanzania, ninaamini pia nitafanyika baraka kwa nchi ya Kongo. Ninao ujumbe ambao nataka niseme na wewe kwa habari ya kusamehe. Ninaamini kabisa kwamba Mungu aliyeweka mzigo ndani yangu kwa habari ya ujumbe huu utafanyika baraka katika maisha yako. Basi wacha niombe kwa ajili ya neno. Baba uliye mbinguni, unayetusamehe deni zetu na makosa yetu, tunasema asante kwa kibali na wakati mzuri kama huu ambao Bwana umetupa ili tuweze kusikia neno lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu na msaada wetu wa karibu, unayetufundisha na kutuongoza yale yatupasayo kwa ajili ya kumpendeza Mungu, ninanyenyekea kwa ajili ya pendo hili. Mbariki msikilizaji wangu anayenifuatilia kupitia Radio Amani na mitandao ya kijamii. Asante kwa sababu ya kibali hiki. Asante kwa sababu utaenda kufungua masikio yetu ya ndani na Roho Mtakatifu utaenda kutuhudumia katika jina la Yesu. Amen. Kitabu utakachosimamia ni kile kitabu cha Mathayo sura ya 18 kuanzia mstari wa 23. Ni habari ya mfalme aliyekuwa ameamua kufanya hesabu ya watu wake. Wakati anafanya hesabu akagundua kwamba kuna mtu mmoja ambaye anamdai. Yule mtu akawa anawaza ni namna gani ya kuweza kumlipa mfalme, kwa sababu mfalme alitaka amlipe lile deni ambalo anamdai yule mtu. Yule mtu akaanza kujitetea kwamba mfalme, pengine naomba unipe nafasi, nitakulipa wakati mwingine. Ninaomba unipe kibali, nitalipa wakati mwingine. Akaomba sana msaada kwa mfalme. Mfalme akamwonea huruma, akamruhusu aweze kuondoka kwa amani, kwa sababu sharti ilikuwa yule mtu aweze kupelekwa nyumbani kwake na kuchukuliwa vitu vyake vyote, mke aweze kuwa mtumwa, na kama kuna vitu alivyokuwa navyo viweze kuuzwa ili kuweza kulipa lile deni ambalo alikuwa anadaiwa na mfalme. Biblia inaendelea kusema kwamba yule mtu baada ya kupata nafasi ya kushinda lile deni la mfalme kwa kuonewa huruma, alipotoka nje naye akamuona mtu anayemdai kiasi kidogo kuliko kile ambacho yeye alikuwa anadaiwa. Alipomuona yule mtu akamwambia, ninataka unipatie pesa yangu. Tena akamkaba kabisa, akasema sikuachii, nataka unilipe deni langu. Yule mwingine akamwambia, ninaomba unipe nafasi, nitakulipa wakati mwingine. Akasema hapana, haiwezekani, lazima unilipe deni langu. Ndipo yule mtu akamtupa mwenzie kwenye kifungo. Taarifa zikamfikia mfalme ambaye alikuwa ni bwana wa yule mtu. Taarifa zilizomfikia mfalme, mfalme akasema, mimi mbona nilikuwa nakudai kiasi kikubwa kuliko hicho ambacho unamdai mtu huyu? Ni kwa nini umeamua kumfanyia mwenzio ubaya wakati kiasi ambacho mtu huyu anakudai ni kidogo kuliko mimi ambacho nakudai? Baadaye mfalme akaamuru yule mtu akamatwe na aweze kutendewa kama vile ambavyo alimtendea mtu mwingine. Lakini mwisho wa hayo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 35, anasema ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anatusamehe dhambi. Kuna namna ambayo Mungu anatusamehe makosa yetu. Kuna namna ambayo Mungu anatuhurumia, anaturehemu kwa vile ambavyo tumemkosea. Wakati mwingine tunamkosea kwa kujua, kwa kutokujua, kwa makusudi. Lakini ndani ya mioyo yetu wanadamu tumeweka visasi. Ndani ya mioyo yetu wanadamu tumeweka uchungu. Napenda nikwambie kwamba kati ya lango ambalo shetani alitumia kuingilia ndani ya mtu ni lango la uchungu. Lango la kutunza uchungu ndani ya moyo. Unapotunza vitu vingi ndani ya moyo, adui anapata nafasi. Na adui akipata nafasi ni rahisi sana kuleta uharibifu, kuleta magonjwa, kuleta mafarakano, kuleta aibu, kuleta mikosi, hata uchumi na hata kilimo kuto kuleta mazao mazuri. Lango la kusamehe ni lango muhimu sana. Na ndio maana Mungu mwenyewe anatusamehe sisi kila siku.
Na wakati mwingine huruma zake ni nyingi kwetu, hatuangamii kwa sababu ya ile neema ambayo ameachilia ndani yetu. Ukilinganisha neema ambayo Mungu ameweka kwetu, maana ya neema ni kustahilishwa. Yaani ni kwamba tulikuwa hatustahili, lakini kwa huruma za Mungu na upendo wa Mungu amekufanya ustahili hata leo uko hai. Kiwango ambacho adui wanakuinda na kutafuta, pengine haukustahili kuwa hai, lakini Mungu ameruhusu uwe hai. Ni kwa sababu ana makusudi na wewe, na anakupenda na anakuwazia mema. Anaamini kwamba ipo siku utabadilika. Unaweza kusema, mtumishi wa Mungu, nitawezaje kusamehe? Kuna mengine nimetendewa ni makubwa, yananiumiza moyo. Kuna mengine nimefanyiwa makusudi kabisa. Mungu anataka kipimo hicho hicho ambacho umeumizwa ndicho kipimo ambacho anataka usamehe, na baada ya kusamehe ndipo utaweza kumuona Mungu. Siku moja Petro akamuuliza Yesu, sasa Yesu, kama mambo yamekuwa hivi, tusamehe mara ngapi? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosea, anikosee mara ngapi nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata mara 70. Kwa hiyo utaona kiwango cha kusamehe hakina kipimo, ni kiwango ambacho inatakiwa kiwe endelevu. Ukiwa duniani kuna mambo yanaweza kukuumiza, na wakati mwingine wanaoweza kukuumiza ni watu wa karibu yako. Wakati mwingine watu wanaweza kuumiza maisha yako ni watu ambao uliwapa nafasi. Tunakumbuka habari ya Yusufu, waliomwonea wivu hata kumwandalia shimo ili waweze kumfukia ni ndugu zake. Ndugu zake wa karibu ambao waliwaona kama ni watu ambao wanaweza kushirikiana naye mambo mengi, lakini hao hao walifanyika kuwa maadui kwa ajili ya Yusufu. Inatufundisha kitu ya kwamba tuko duniani, unaweza ukachukiwa, unaweza ukaonewa, unaweza ukaletewa sababu mbalimbali, vitu mbalimbali, lengo tu waweze kukutafuta ili uweze kumkosea Mungu, ili lango la uchungu lifunguke ndani ya moyo wako. Na Biblia inatuambia kwamba hata kama mtu amekukosea, wakati huo umekosewa, hata sadaka yako haifai mbele za Mungu kama hujaachilia. Yaani kama kuna kitu umekiweka moyoni, hujakisamee, hujakiachilia, upo kanisani, uko hapo unapokaa, kuna mtu unamuonea maumivu ndani ya moyo wako. Yule mtu kama hujamuachilia, haujatengeneza naye, hata sadaka yako haifai mbele za Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kusamehe. Ni muhimu sana kumuomba Mungu akupe roho ya kuachilia. Ni muhimu sana kumwambia Mungu akusaidie, kwa sababu ndani ya kusamehe kuna matokeo makubwa. Ndani ya kusamehe kuna mambo makubwa ambayo Mungu anaweza kuyafanya katika maisha yako. Tunaposamehe tunamkaribisha Mungu karibu yetu. Tunaposamehe tunabadilisha yale matokeo ambayo adui alitaka ayafanye katika maisha yetu. Kusamehe ni muhimu sana. Kusamehe ni muhimu sana. Mungu anatusamehe dhambi kila siku. Mungu anatuosha dhambi kila siku. Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 9 utaona Biblia inasema kwamba ni vipi vyepesi, ni vipi kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako na uende. Kuna wakati mwanadamu hatamani kuona mwanadamu mwingine anafanyikiwa. Yaani hata Yesu alipomponya mtu akamwambia kwamba jitwike godoro lako uende, mtu mwingine akaanza kusema hapana, inawezekanaje? Kuna watu wanakuonea wivu, wanatamani ubaki hivyo hivyo, maisha yako yawe magumu, kila unalolifanya liwe gumu, kila unalolitenda liwe gumu, lakini Mungu wa mbinguni anakuwazia mema. Mungu wa mbinguni anawaza mema katika maisha yako. Mungu wa mbinguni anawaza mema, anakuwazia mema, tofauti na wanadamu wanavyokuwazia. Wanadamu wanakuwazia uangamie. Wanadamu wanakuwazia upotee. Wanadamu wanakuwazia mabaya, lakini Mungu anakuwazia mema. Nami nakuombea Mungu akusaidie. Nakuombea Mungu akutetee. Nakuombea Mungu asimame pamoja nawe. Mungu akusaidie sana. Kitabu cha Marko sura 11 mstari tukianzia mstari wa 25. Biblia inasema kwamba nanyi kila msalipo, kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Unaposimama na kusali, samehe. Achilia ndani ya moyo wako. Usiweke uchungu, usiweke mzigo, kama vile yule mfalme alivyoweza kumsamehe mtu yule. Lakini yule mtu alipokutana na mtu ambaye anamdai, na yeye akaona kwamba haistahili kusamehe. Mungu amekusamehe mangapi?
Mungu amekuhurumia kwa mangapi? Mungu amekuepusha na mangapi? Umemtendea mangapi Mungu? Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumeweka uchungu, hatujakubali kusamehe, hatujakubali kuachilia, hatujakubali kusamehe. 26 Marko 11:26 anasema, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kama wewe hausamehe, yani hauachirii, hauondoi ule uchungu ndani ya moyo, Mungu wa mbinguni na yeye hawezi kusamehe. Makanisani kumekuwa kuna watu wanaumiza maisha ya watu. Kwenye ndoa kuna maumivu ya ndoa. Kazini kuna maumivu ya kazini. Mashambani kwenye mambo ya mipaka, kuna mtu anakuja na kufanyia tu makusudi ili tu aweze kukuonea, ili tu aweze kukukomesha. Lakini Mungu wa mbinguni anayajua hayo. Ni vizuri mahakama yako uihamishe, uipeleke katika ulimwengu wa roho. Mshtaki kwa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu ni adui wa maadui zetu. Yeye anapigana na kila adui ambaye anasimama juu yako. Lakini wewe ndani ya moyo wako uwe safi. Vita hiyo sio yako. Vita hiyo sio yako. Usipigane kwa akili zako na kwa nguvu zako mwenyewe. Hautaweza kuona matokeo. Vita ni ya Bwana. Mwachie Bwana ambaye yeye ni adui wa maadui zetu. Yeye anapigana na maadui wanaokutafuta. Yeye anapigana na maadui wanapokunyemelea. Yeye Mungu anaweza kusaidia, anaweza kukutetea, anaweza kukupigania katika kila changamoto yako. Ni vizuri tu wewe usamee, wewe uachirie. Usiweke uchungu ndani ya moyo wako, usiweke mzigo ndani ya moyo wako. Usimfanye adui huyo kuwa adui wa kwako, mfanye adui huyo kuwa adui wa Mungu. Usibaki na hayo moyoni. Watu wengi wanalalamika kwamba nimekuwa na maisha ambayo ya uchungu, ni kwa sababu machungu wameyaingiza wenyewe. Uchungu uliuingiza mwenyewe pale ambapo ulikubali jambo hilo likuumize na likutawale. Umejikuta umepata magonjwa. Kuna watu wanatunza mambo moyoni, wanatunza maumivu moyoni, yanasababisha magonjwa, yanasababisha matatizo mbalimbali. Achilia. Achilia kwa ajili ya ustawi wa maisha yako na familia yako. Achilia kwa sababu una safari. Una safari ambayo inaendelea. Una safari ambayo inaendelea. Achilia mbele za Mungu. Mungu ndiye atakayepigana na hao maadui wako. Mungu ndiye atakayekusaidia. Kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa 7. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Bwana ndiye anayeenda kuwapiga maadui zako. Bwana ndiye anayeenda kupiga wanaokutesa. Usibaki na uchungu ndani ya mwili wako na moyo wako. Shtaki hayo matatizo yako mbele za Mungu. Tumekuwa tunasikia tetesi za vita kwenye nchi, mapambano mbalimbali sehemu tofauti tofauti. Vita ni ya Bwana, tumlilie Mungu. Yeye Mungu ndiye anaweza kuingia kwenye mioyo ya watu na kubadilisha moyo wa mtu. Yeye Mungu ndiye anaweza kusema, anaweza kuokoa. Kitabu cha Zaburi sura ya 6 mstari wa 10 anasema, adui zangu wote wataibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafula, wataibika. Adui zako wote wanaokufuatilia wataibika, watarudishwa nyuma. Wanakufuatilia wengi, ni kweli, lakini usipambane mwenyewe katika mwili. Usipambane mwenyewe kwa mwili, hautaweza kuishinda vita hiyo. Hamisha vita, peleka rohoni. Unaonewa, kuna mambo yanakuumiza, usihangaike nayo mwilini, peleka rohoni. Mwambie Mungu, Mungu atakusaidia. Mungu atakutetea. Yeye anajua unayoyapitia, anajua changamoto zako, anajua aibu yako, anajua kila unalolipitia. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mwokozi na mtetezi. Maana tuna wakati ambao tunapitia, lakini sio wakati wa kudumu, ni wakati wa muda tu. Hizo changamoto, hayo mapito ambayo yako mbele yako, familia inakusumbua, magomvi ya familia, ndugu na ndugu hawaelewani, hakuna amani, hakuna upendo kama ule wa kwanza. Mnawaza inakuwaje? Ni kumpelekea Mungu. Mpelekee Mungu hayo magomvi ya familia, badilisheni maamuzi, mlilieni Mungu, maana yeye Mungu ndiye msaada wetu wa karibu.
Yeye Mungu ndiye mtetezi wetu. Yeye Mungu ndiye mwokozi wetu. Yeye ndiye atakayetuokoa. Yeye ndiye atakayetusaidia. Yeye ndiye atakayeweza kutuokoa mikononi mwa adui. Natamani sana Mungu aingize imani ndani yako. Natamani sana Mungu aingize imani ndani yako. Aingize imani ndani yako. Imani ikiingia, hautaogopa. Hautaogopa. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 2 anasema, Bwana ndiye jemedali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu. Kama Mungu ndiye jemedali wetu na mwokozi wetu, yeye ndiye anayetupigania, ndiye anayetutetea, ndiye anayeweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Zaburi ya 18 mstari wa 2 ndo anasema maneno yenye nguvu. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, ninayemkimbilia, niliyemkimbilia. Kimbilie Bwana. Kwenye shida yako unamkimbilia nani? Kwenye changamoto yako unamkimbilia nani? Kimbilie Bwana. Kimbilie Bwana. Mungu amekukutanisha na mahubiri haya kwa makusudi. Anatamani aufinyange moyo wako. Anatamani afinyange moyo wako uweze kuachilia, uweze kusamehe. Utatunza hilo mpaka lini? Kama leo ndio siku yako ya mwisho kuondoka duniani, moyoni mwako kama hujasamehe au hujamwachilia huyo mtu kwa namna yote ile, ni kifungo cha wewe kwenda mbinguni. Ni bora usamehe leo. Ni bora usamehe sasa. Kama Mungu anavyokusamehe. Yeye haoni hasira yake upesi. Anasamehe maelfu kwa maelfu. Anasamehe. Anasamehe watu mbalimbali. Yeye anaokoa, anasamehe. Na wakati mwingine anatusamehe dhambi zetu kwa ajili yake mwenyewe. Anatusamehe makosa yetu kwa ajili yake mwenyewe. Sasa kama yeye anaweza kuyafanya hayo kwa upendo wake tu, kwa mapenzi yake tu, ni vipi inakuwa ni ngumu kwako? Ni nini kinakuwa kinazuia kwako wewe usisamehe? Kama yeye Mungu kwa upendo wake anaweza kutusamehe sisi, anaweza kuturehemu sisi, anaweza kuachilia kwa ajili ya maisha yetu, basi kama ni hivyo, na wewe chukua hatua ya kusamehe, chukua hatua ya kuachilia. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zako. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Huyu ni Mungu anasema kupitia kinywa na kitabu cha Nabii Isaya. Kama yeye Mungu anaweza kuyafuta makosa yako kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yako. Wakati mwingine hatujui kuomba rehema vizuri, hatujui kuomba msamaha mbele za Mungu vizuri, hatujui kutubu mbele za Mungu vizuri, lakini yeye Mungu anatusamehe, anayafuta makosa yetu kwa ajili yake mwenyewe. Msikilizaji wangu, ninaamini Mungu anakutengeneza ndani ya moyo. Ninaamini Mungu anakuonyesha vile ambavyo anatengeneza upendo ndani ya maisha yako. Anatengeneza upendo ndani ya maisha yako. Anakutengenezea kitu ndani ya maisha yako. Kama ni hivyo inatengenezeka kwako, chukua hatua ya kubadilika. Chukua hatua ya kubadilika. Chukua hatua ya kubadilika. Chukua hatua ya kubadilika. Usibaki na hilo jambo. Usibaki na hilo jambo. Usibaki na hiyo shida. Yeye Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Yeye Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Kama anakupenda na kuwazia mema, basi na wewe wapende wengine, wachukulie wengine kwa madhaifu yao, wachukulie wengine kwa changamoto zao, wachukulie wengine kwamba ni sehemu ya kibinadamu, ni sehemu tu ya ubinadamu. Samehe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Samehe kwa ajili ya maisha yanayoendelea. Samehe kwa ajili ya ufalme wa mbingu na nchi. Yeremia 31 mstari wa 3 anasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu anakupenda kwa upendo wa milele. Upendo wa Mungu ni wa ajabu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama Mungu mwenyewe alionyesha upendo kwetu, alichukua gharama, alilipa gharama, akamtoa mwanawe wa pekee ili aje kukuokoa, aje kusaidia. Kwa nini ubaki na hayo moyoni? Na kushauri, samehe. Samehe, achilia. Mapigano yako na vita yako pelekee Mungu. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Tanzania. Nataka nikuombee, weka mkono kifuani, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimekubali. Naomba uniumbie moyo wa kusamehe. Niondolee uchungu ndani ya moyo. Niondolee uzito ndani ya moyo. Vita naopigana nayo ninakuachia wewe. Maana neno lako linasema vita si yangu, vita ni ya kwako. Ninakuachia vita hii, Mungu wa mbinguni. Ninaomba unitetee. Ninaomba unipiganie. Ninakataa roho ya shetani inayonishuhudia ndani ya moyo kwamba nisisamee, kwamba nisisamee, katika jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, ninakukataa, ninakupinga katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono hivyo hivyo kwenye kifua chako. Bwana Mungu, ninamleta msikilizaji wangu anayenisikiliza na anayenifuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ninatamka uponyaji kwake wa moyo. Ondoa kila uchungu, kila pepo aliyekaa ndani ya moyo huu, kila uchungu uliokaa ndani ya moyo huu, toka kwenye moyo huu, achia roho yake, toka, achia kifua chake, toka kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo roho ya giza iliyokukamata, naipiga hiyo roho ya uchawi na uganga iliyokukamata, ikuachie kuanzia sasa. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Roho ya kutokusamehe, roho ya uchungu, toka, toka pepo la uchungu, toka pepo la uchungu, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa. Ninaipiga hiyo roho ya giza, ilo pepo la uchungu litoke ndani yako, litoke ndani yako, litoke ndani yako. Pokea ufungulivu, pokea uponyaji, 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 pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kila uchungu kuachie. Mungu akupe kuachilia. Mungu akupe roho ya kuachilia. Mungu akupe roho ya wepesi ya kuachilia. Na Mungu akupe roho ya kumrudia yeye kwa upesi pale unapohisi umemkosea. Akupe moyo wa toba, akupe moyo wa kutubu haraka katika jina la Yesu Kristo. Kiwango ambacho namuomba Mungu rehema ndicho kiwango ambacho Mungu akujalie kuwasamehe wengine katika jina la Yesu Kristo. Uko mwingine unanifuatilia, unaumwa, gusa mahali panapokusumbua sasa. Gusa mahali panapokusumbua. Baba, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu anayeumwa, natamka uponyaji. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Ninafuta huo ugonjwa, nafuta hayo mateso, naifuta hiyo aibu, nafuta kwa jina la Yesu. Toka ewe ugonjwa, yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Toka ugonjwa, toeka ndani ya mwili huu, toeka sasa kwa jina la Yesu. Naipiga hiyo roho ya giza iliyokaa ndani ya mahali ulipogusa, ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa mahali ulipo, funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, pokea uzima. Roho za mapepo, roho za nguvu za giza, toka, toka. Unayefuatiliwa usiku na nguvu za giza, nakemea hizo nguvu za giza, zikuachie, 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 zikuachie. Nguvu zote za giza, ondoka, ondoka, ondoka. Mapepo, uchawi, uganga, choka, toka kwa jina la Yesu. Naondosha hizo roho, naondosha hizo roho katika jina la Yesu. Naondosha hizo roho, naondosha hizo roho, zikuachie, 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 zikuachie. Funguliwa, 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 funguka sasa katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Mateso yote toka, mapepo toka Nguvu za giza, uchawi, uganga unaokufuatilia, uachie kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, achia familia hiyo. Roho ya mafarakano kwenye familia, roho ya magomvi kwenye familia, naiondoa, naipiga hiyo roho itoke. Toka, achia watu hawa, achia kilimo, achia kilimo. Uliyekamata mazao, uliyekamata ufugaji, uliyekamata matokeo, unayeleta giza kwenye maisha ya mtu huyu, unayeleta giza kwenye familia ya watu hawa, toka. Kama kuna nguvu za wa mifumo, na wapiga kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu, na ponda ponda na kuharibu kila maroho ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Natamka neno la baraka kwako, natamka neno la kuinuliwa kwako katika kila unalolifanya likabarikiwe. Watoto wako na uzao wako kabarikiwe, na kila unalohitaji likafanyikiwe. Unahitaji mume, Mungu akupatie mume. Unahitaji mke, Mungu akupatie mke. Unahitaji kuinuliwa katika uchumi, Mungu akainue uchumi wako. Mungu akainue kilimo chako. Mungu akainue biashara zako. Mungu akainue kila unalolifanya. Mikono yako na ibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ninaamini Mungu amekuhudumia. Unao ushuhuda ambao unatamani utoe kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu amenihudumia kwa viwango ambavyo ni vikubwa kabisa. Basi unatamani uwasiliane nami moja kwa moja nikiwa hapa Tanzania, na wewe unanifuatilia kupitia nchi yoyote ile na kupitia vyombo vya habari vya aina mbalimbali. Basi unatamani uwasiliane nami moja kwa moja kwa namba yangu ya WhatsApp. Kama uko nje ya Tanzania, ili unipate lazima utumie njia ya WhatsApp, ndio njia rahisi. Basi namba hii naenda kukutajia itakusaidia kuweza kunifikia. Alama ya kujumlisha 255. Hii ni code number ya Tanzania, ni ile namba ya nchi. Kama vile hapo Kongo inaanza alama ya kujumlisha 243. Tanzania ni alama ya kujumlisha 255. Hiyo ni namba ambayo inatakiwa uanze nayo, ni code number ya hapa Tanzania. Alafu 6 8 2 4 2 2 7 7 9. Tarudia tena, alama kujumlisha 255. Tunasema 68 24 22 79. Nitarudia tena kwa lugha ya Kongo. Alama kujumlisha 255 68 24 22 79, alafu 9 mwishoni, yani kenda. Mungu akubariki sana. Kama namba itakuwa haijaeleweka, kiongozi wa kipindi atairudia tena ili uweze kunipata vizuri. Tutakutana tena kwenye kipindi kingine. Mungu akubariki. Tembelea YouTube channel kwa kuandika Muombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika Ndelwa, itakuwa ni rahisi kuweza kunipata. Au Maombi ni Dawa. Ingia YouTube yako, andika Maombi ni Dawa, nitatokea pale Muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.